Asante. Huu ni mchoro ambao unaonesha mzunguko. Huu ni mchoro ambao unaonesha mzunguko. Kuna kidude cha nani hapa na hii point yangu inaonesha hapa. Tunaona kuna sehemu ya kwanza mzunguko ni ile sehemu inaitwa kuasi. Na hii sura ya tatu ya kitabu hiki cha Waamuzi inatupa picha ya mzunguko huu wote, sawa sawa. Yaani sura hii ya tatu tunaweza tukapata picha ya mzunguko huu wote. Katika sura hii ya tatu inatupa picha ya mzunguko huu, mzunguko wote jinsi ulivyokuwa. Huu mzunguko wote jinsi ulivyokuwa. Na ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7, mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7 unaeleza, yani unaelezea ile stage ya kwanza ya mzunguko. Unaelezea ile stage ya kwanza ya mzunguko, stage ya kwanza ya mzunguko. Sasa mstari ule wa 5 unasema, basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanani au Wahiti na hao Waamori na hao Waperezi na hao Wahivi na hao Wayebusi. Mstari wa 6, wakawaoa binti zao na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao waume, wakaitumikia miungu yao. Alafu 7 inasema wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakawatumikia mabahari. Sasa tunaona hii ndiyo mzunguko wa kwanza. Tunaona tukisoma mstari wa 5 mpaka ule wa 7 katika sura hii ya tatu unaonyesha hii sehemu ya kwanza iliyoandikwa kuasi. Sawa sawa. Kwa tunaona mzunguko wa kwanza unaanzia pale kwenye kuasi. Watu hao wanamuasi Mungu. Alafu wakishaasi, baada ya kufanya maasi, ina maana linafuata kitu cha pili. Sawa sawa. Linakuja jambo la ngapi? La pili. Tunakwenda kwenye stage 2. Inakuja jambo la pili kwenye ile stage 2. Ukisoma stage 2 ni nini? Ule mstari wa 8 unaelezea kwenye ile stage ya pili katika mzunguko. Stage ya pili au hatua ya pili katika mzunguko, mstari wa 8 unasema, kwa hiyo hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan-Rishathaim mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan-Rishathaim muda wa miaka 8. Kwa hiyo tunaona tunakuja kitu cha pili, Mungu anawaacha waanguke mikononi mwa adui, kama ambavyo sasa hapa mfalme Mesopotamia ndio akachukua nafasi, na kilichofuata hapa sasa ikawa ni adhabu. Ndio maana hapo juu tumeandika nini? Adhabu. Sawa sawa. Ikawa sasa ni adhabu. Watu hawa wakapita katika mateso. Watu hawa mateso mpaka kufa watu, ni mateso magumu. Watu hawa wengine walipoteza maisha, wakateswa sana, wakapita kwenye mambo magumu kuliko hata yale walioyapata Misri, kuliko hata mateso ya Farao. Inaelezwa kipindi hiki kilikuwa cha mateso mengi kuliko yale ya Misri. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakapita kwenye mateso mengi, yani adhabu kali, ikawa ni kipindi cha adhabu. Ile adhabu ikapelekea kwenda kwenye tukio la tatu. Kwenye tukio la tatu ambalo linaitwa hapa chini sasa kulilia. Maana wana wa Israeli wanamlilia Mungu wakiomba nini? Msaada. Sawa sawa. Hawa watu wanamlilia Mungu wakiomba msaada. Hii unalipata kwenye ule mstari wa 15, ule mstari wa 8 unaeleza kwa kifupi, lakini 15 unaweza kupata kinavyoeleza. Mstari wa 15 unasema, lakini wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi Ehudi mwana wa Gera Mbenjamini, na aliyekuwa mwenye shoto, nao wana wa Israeli wakampelekea Eglon mfalme wa Moabu tunu mkononi mwa huyo Ehudi. Kwa tunaona hawa watu walimlilia Bwana. Kwa hiyo ina maana tunakuja kwenye ile sehemu ya tatu ambayo tunasema ni kumlilia nani? Bwana. Sawa sawa. Naelekeza huu mzunguko, tunaona huu mzunguko ulivyokaa sasa. Hawa wanamlilia Bwana. Na baada ya kumlilia Bwana, Bwana sababu yeye ni Mungu wa rehema,
Mwenye wingi wa rehema, Bwana mwenye neema tele, Bwana mwenye huruma tele, anasikia kilio chao. Kwa hiyo tunakuja mzunguko unaitwa ukombozi. Mwambie jirani yako ukombozi. Unafuata kituo cha ukombozi. Tunasema Mungu humuinua mwamuzi kuwaokoa utumwa, kuwatoa kwenye utumwa. Kwa hiyo hili tunaliona sasa kwenye huo mzunguko unaofuata sasa, ambao sasa tunapata ukisoma sasa, tukarudi pale juu sasa kwa ule mstari wa 10 sasa unasema Roho wa Bwana ikamjilia juu yake, na akawa mwamuzi wa Israeli, akatoka kuenenda vitani, naye Bwana akamtia Kushan-Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, mkono wake ukamshinda Kushan. Huyu nani sasa? Ni Othnieli, sawa sawa. Hapa tunaona anamuinua sasa Othnieli kwa ajili ya kuwakomboa. Tunakuja pale ukombozi. Sasa kisha pita kwenye ukombozi, wanakaa tena muda kama ambavyo tutaanza kuangalia leo. Wengine wanakaa miaka 40 nzima, miaka mingapi. Wakishakaa wanasahau kabisa yale makofi yote, wanasahau kabisa mateso yote, wanajiingiza tena kwenye mchezo ule ule. Tuko sawa? Wanajiingiza kwenye jambo lile lile, wanamuasi Mungu tena. Wakishamuasi Mungu tena, wanaingia kwenye machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo wanarudi pale kwenye kuasi, sawa sawa. Na hili tunalipata sasa kwenye tunarudi tena kwenye stage 1 tena, ambao ule mstari wa 12 ambao anasema basi wana wa Israeli walifanya maovu tena. Maana tena maana yake wamerudia tena. Kule nyuma walifanya maovu, lakini hapa nasema walifanya maovu tena, maana yake ni kukamilisha huu mzunguko unaoonekana hapa juu. Amina pendwa. Sasa huo ndio mzunguko wa kitabu hiki cha Waamuzi. Na huo mzunguko ndicho, yani hiyo ndio picha ya maisha yetu ya waamini wa sasa tulivyo. Amina. Yaani tupo katika mzunguko huo. Yaani waamini tunapita kwenye mzunguko huo.
Kuna kipindi cha waamini kumtafuta Mungu. Watu wanakuwa na Mungu, unamkuta mtu yuko kanisani anampenda Mungu, lakini kuna kipindi anapita kwenye shida ambaye anapita kwenye kuasi. Kwa hiyo anamwacha Mungu, hafanyi yale mambo ya Mungu anayetaka tena. Tuko sawa sawa? Na baada ya hapo anapita kwenye kibano, adhabu, analia tena. Mungu wa rehema anamsaidia, alafu anarudi tena, analia tena. Akishalia, Mungu anamuinua mwamuzi tena ambaye ni Yesu Kristo. Anasimama tena kwa ajili ya upande wako, anamsaidia tena huyu muamini, anarudi tena kipindi cha amani. Baada ya hapo tena anarudi tena, anasahau yale yote, anarudi kule. Ndio maisha yetu yamekaa katika mzunguko namna hiyo. Mwambie jirani yako, kuanzia leo huu upuuzi ukome. Mwambie upuuzi huo ukome. Tunatakiwa maisha yetu ya kiroho yanyooke hivi, sio yawe yanazunguka. Leo mtu yuko kiroho, kesho yuko chini kiroho. Unamkuta mtu leo yuko vizuri kiroho, kwenye maombi yupo, ibadani yupo, lakini baada ya muda fulani mtu humuoni tena. Mwambie shetani basi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nitaka tu nikupe picha halisi ya hiki ambacho tunakwenda, kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kuanzia sasa huo ndio mzunguko. Ndio maana hapa nimesema mzunguko wa mateso na ukombozi kupitia Waamuzi. Hapo tunaona ndio mzunguko, sura ya 5 mpaka sura ya 16 tutakuwa tunaangalia. Tunapopitia sasa Waamuzi, kumwangalia mwamuzi mmoja mmoja, ndio sasa tutakwenda kuangalia. Sasa leo nataka tukaanze Waamuzi watatu. Na bahati mbaya sana kwenye ibada ya kwanza nilifikiri ningewamaliza, sikufanikiwa kumaliza mambo ya msingi. Lakini ngoja nitakapofika pale pale kwenye ile sehemu ya nilipoishia,
Inaingia swala la Mungu anakuinulia mwokozi akusaidie, alafu kisha saidiwa, alafu inakuja hatua ya amani, sawa sawa. Baada ya hatua ya amani inakuja hatua ya kurudia dhambi tena, sawa sawa. Ndio tunayaona maudhui haya ambayo tunayaona
katika mistari hii. Lakini pia mistari hii inatuonyesha pia ule uaminifu wa Mungu hata katikati wa uasi wa watu wake. Kwa tunaona ule Uaminifu wa Mungu, Mungu jinsi alivyo mwaminifu, jinsi Mungu ambavyo anavyoshughulika na watu wake katikati ya uasi, katikati ya tatizo, watu hawa Mungu anashughulika nao. Na jambo la tatu ambalo tunaliona katika maandiko hayo, Mungu huwatumia kutumia vyombo visivyotarajiwa. Unajua Othniel ni mtu mmoja ambaye ukiangalia ni mtu ambaye alitarajiwa, tutajifunza maana. Lakini kuna hawa wawili ni watu ambao Mungu amewainua kutumika, watu ambao hawakutarajiwa kabisa. Sawa sawa. Ukimchukua kwanza huyu Ehudi. Ehudi alikuwa ni mtu ambaye ni mlemavu. Yaani mlemavu maana yake alikuwa ni mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto kwenye mambo mengi. Mkono wa kushoto, unajua mkono wa kushoto tunasema ni mkono ambao ulio dhaifu, si ndio? Sasa ndio alikuwa anatumia mkono wa kushoto, anaitwa yeye mashoto. Unajua kuna watu ambao wana mashoto Kuandika anaandika kwa nini? Kwa kushoto, ambacho mimi siwezi. Yaani kinipa kushoto kuandika sijui nitaandikaje. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anatumia mashoto, akitaka kulima mashoto, akitaka kuandika mashoto, akitaka kula ndio anachota mkono wa kushoto anapeleka chakula. Sasa huyu mtu anaitwa Ehudi alikuwa ni mashoto. Sasa mashoto ni watu ambao walidharaulika sana Israeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakutegemea atumiwe na Mungu kufanya mambo makubwa mpaka kuwa mwamuzi. Amina. Kwa tunaona kwenye sura hii ikionyesha na kueleza, lakini hawa wote wanatumiwa kwa mapenzi ya Mungu. Na maana huyu Shemgari tunakuja kumwangalia ni mtu mmoja, ni mtu wa kawaida sana, yaani kiasi ambacho mpaka anapoenda mbele ya mfalme hakuna mtu aliyemtarajia kwamba anaweza akafanya chochote. Sawa sawa. Sasa mtu ambaye anaonekana ni dhaifu, yaani hawezi kufanya, lakini Mungu alimtumia kutimiza mapenzi yake. Ya tunaona kwenye mistari hii. Lakini pia kwenye mistari hii inatuonyesha zile athari za ushirika na mataifa yasiyomjua Mungu kwamba husababisha anguko la kiroho. Sawa sawa. Unaona jinsi ambavyo hawa watu unaposoma kwa ule mstari wa 5 unaeleza jinsi gani ambavyo hawa watu walianza kushirikiana, wakafika hatua mpaka wakaanza kuoana. Ukisoma ule mstari wa 5, nataka nikusomee ule mstari wa 5, anasema basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanani, au Wahiti na hao Waamori na hao Waperizi na hao Wahivi na hao Wayebusi. Mstari wa 6 unasema wakawaoa binti zao, alafu na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao waume kuitumikia miungu yao. Kwa hiyo tunaona hii, tunaona pia likitokea katika mistari hii kwamba tunaona kwamba wana wa Israeli wanafika hatua kwamba hawa wana wa Israeli tunaona zile athari sasa, athari za ushirika na mataifa yasiyomjua Mungu kusababisha anguko la kiroho. Sasa nataka tupitie kwa haraka haraka maandiko kabla hatujaenda kuangalia tunajifunza nini, ambako ndio msingi wa somo langu linakuwa liko hapo. Ukisoma ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11, hapo unaeleza kipindi cha mwamuzi Othniel. Tunaona ule kipindi cha kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11, hapo unaweza jua habari ya kipindi cha mwamuzi Othniel. Kwa hiyo na hii ukisoma ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6 unaeleza ile Israeli wanachanganyika na mataifa ya Kanani, manake walioa binti zao wakaabudu miungu yao, ambayo tunaona itokea hivyo. Ukasoma ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11 tunaona ule utawala wa Kushan Rithim na mwokozi wa Othniel. Kushan Rithim anasema inataja kwamba alikuwa ni mfalme wa Mesopotamia. Sasa Mesopotamia nilikuwa najaribu kuangalia imekaaje kaaje. Mesopotamia inachukua sehemu ya ardhi ya Iraki kwa leo, lakini pia inachukua sehemu ya ardhi ya Uturuki. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu mfalme sasa ndio alikuwa anatawala Israeli sasa. Kwa hiyo Israeli ikawa chini yake. Na hawa watu sasa wakawekwa mikononi mwake. Sasa Othniel alikuwa mtu wa kabila la Yuda, huyu ambaye anainuliwa sasa. Hapo nimekwambia maana yake, maana ya Othniel ni nini? Nikwambia kwamba Mungu ni nguvu yangu. Kwamba huyu alikuwa mtu wa kabila la Yuda, lakini pia mwana wa Kenaz, lakini pia mdogo wake Caleb, kwamba yeye anatokana na ule ukoo wa kina Caleb, ukoo wa Yuda.
Ukisoma Yoshua sura ya 15 ule mstari wa 17 unaweza ukaandika, itakusaidia kurejea. Unaweza ukaenda kukuta kule habari za Othniel, mahusiano yake na kina Caleb. Lakini pia tunaona kwamba Israeli walifanya maovu, Mungu akawatia mikononi mwa adui kwa miaka 8. Kwa tunaona hawa watu walikaa katika mikono ya adui kwa muda wa miaka 8.
Amina, eh? Walikaa mikononi mwa adui kwa miaka 8, kwenye mateso kwa muda wa miaka 8. Kwa utawala huu wa Mesopotamia ulidumu kwa muda wa miaka 8, wakiwa wanateswa, wakiwa wanahangaishwa miaka 8. Na lakini pia Othnieli sasa akawekwa na Mungu kuwa mwamuzi Israeli, wakapata amani kwa Mungu kwa muda wa miaka 40. Kwa hiyo tunaona hapa sasa baada ya kuingia Othnieli ndipo amani ikapatikana kwa muda wa miaka 40. Mateso miaka 8, baada ya hapo Othnieli alipoingia miaka 40 ikawa ni miaka mizuri au miaka mizuri mbele za Bwana na mbele zao. Tunaona huyu ni mtu wa kwanza. Wa pili, kuanzia mstari wa 12 mpaka 30. 12 mpaka 30 tunaona kipindi cha mwamuzi anaitwa Ehudi. Kipindi cha mwamuzi anaitwa Ehudi. Nafikiri nishakupatia jina, maana ya neno, maana ya hilo jina Ehudi. Kwa hivyo tunaona mstari wa 12 mpaka 30 ni kipindi cha mwamuzi anaitwa Ehudi. Sasa kuna maelezo mengi sana habari za Ehudi kuliko hawa wengine wawili. Ukiangalia Ehudi tunaona kwamba ule utawala tunaona kwamba Israeli baada ya ile miaka 8, samahani, baada ya miaka 8 ilipofuata miaka ile 40, baada ya ile miaka 40 Israeli wakarudia tena kama mzunguko nilivyoonyesha pale. Wakarudi kwenye tatizo tena, wakamsahau Mungu, wakaingia kwenye maovu. Baada ya hapo wakaingia kwenye mateso kwa muda wa miaka 18 chini ya Wamoabu. Sawa sawa. Kumbuka hapo tuna miaka mingapi? 8. Tuna miaka mingapi? 40. Sasa tuna miaka 18 ambao walikuwa chini ya Wamoabu na mfalme alikuwa anaitwa Eglon. Eglon ndio alikuwa akitawala kipindi hicho kwa muda wa miaka 18, wakawa chini ya mateso. Na katikati ya mateso hawa watu wakamlilia Mungu tena. Sawa sawa. Mungu naomba tuangalie, Mungu naomba tusamehe. Rehema za Bwana zikashuka. Ndio ule mzunguko unaeleza. Baada ya hapo ndio sasa anamuinua Ehudi, huyu mtu wa kabila la Benjamin. Benjamin ndio kabila dogo kabisa kwa wana wa Israeli. Sawa sawa, eh? Amina wapendwa, eh? Na ndiko ambako hata Sauli atokana na wa Benjamin. Kwa hiyo Benjamin ndio kabila dogo kabisa. Kwa hiyo Mungu anamuinua sasa Ehudi kutoka kwa Benjamin, na tunaona kwamba huyu mtu alifanya upanga aliyokuwa nao na makali kuwili, ambao kwa mkono wa kushoto alimuua mfalme Eglon. Unajua hata alipoingia kwa mfalme watu hawakutegemea kwamba angeweza akafanya vitu kama vile. Walimdharau sasa, lakini ndio aliweza akamuua mfalme Eglon. Lakini pia hapa ndio akawa mwamuzi wa Israeli na nchi ikawa na amani kwa muda wa miaka 80. Sawa sawa. Kumbuka tulianza na miaka mingapi? 40. Tukaja miaka mingapi? Miaka 8. Baada ya tumekuja miaka mingapi? 18. Na sasa hapa tunakuja miaka mingapi? 80. Kwa hiyo wakawa na amani kwa muda wa miaka 80. Israeli wakawa na amani kabisa. Kumbuka ni miaka mingi hiyo wamekaa. Baada ya hapo wakarudi tena. Sasa pale pale wakarudi kwenye maovu yale yale, wakamkosea Mungu vile vile, wakarudi kuabudu miungu ya kigeni vile vile. Na hapa sasa ndipo tunakuja ule mstari wa 31, ukizungumzia habari ya mwamuzi anaitwa Shamgar. Shamgar, ule mstari wa 31 ni mstari mmoja tu unaeleza, haielezi vitu vingi. Anafumua mpaka habari ya mume wake. Huyu mwanaume wangu, usione hivyo. Nakwambia boxer yake hata kufua huwa afui. Unajichola, unamchola mume wako kwa watu. Kwani kufua simfulie wewe? Halo? Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako weka mipaka.
Mwambie weka mipaka. Watu hawana mipaka. Yaani unaacha kila kitu kinaenda tu. Haya. Mfano wa nne, mfano wa ngapi? Watatu. Tunaona habari za Yuda Iskariote. Tunasoma habari hizo Mathayo 26:14 mpaka 16. Yuda Iskariote ni mtu wa karibu sana na Bwana Yesu. Niliwaambia hata wale watu wa asubuhi. Lakini usingetegemea akafanya upuuzi huo. Lakini upuuzi huo aliufanyaje? Ile influence ya watu waliomzunguka ambao hakuweka mipaka yao. Hivi nadhani wale wakuu wa dini, kwa nini hawakumuingilia Petro? Kwa nini hawakumpata Yohana? Kwa nini walimpata Yuda? Petro na Yohana waliweka mipaka. Yuda hakuweka nini? Mipaka. Tuko sawa sawa? Ndio maana wakamshawishi kwa vipande vya fedha, sababu ameshajiunga nao, yuko shirika nao, wanazungumza, wanacha. Wewe fikiria, alipata hapo ujasiri mpaka wa kuongea hayo. Weka mipaka. Tuko sawa sawa? Mwisho wake tunaona mbaya. Lakini kuna mtu mwingine tunamwona Ahabu, mfalme wa Israeli. Naye hakuweka mipaka, kafanya ushirika, kaenda kaoa Yezebeli, mtu wa Sidoni. Tuko sawa sawa? Kilichotokea ni kitu gani? Ukisoma Mwanzo, samahani, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Wafalme wa Kwanza 18, ule mstari wa 4 na ule mstari wa 21, unakuta habari za Ahabu. Ahabu anamuoa Yezebeli. Kilichotokea ni kitu gani? Maovu. Akasababisha mpaka kuchukua shamba la mtu, wakamuua mtu. Tuko sasa, wakasababisha mpaka watu wakaanza kuabudu miungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja kwa haraka haraka, muda wangu umeniishia, nikupe tu maandiko. Maandiko sasa. Andika kwa haraka haraka maandiko ya kukusaidia. Mithali 13:20, kama unaona andika, itakusaidia. Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Ukienda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na nini? Na hekima. Enenda pamoja na wenye hekima, Mithali 13:20. Manake tafuta marafiki wenye nini? Wenye hekima. Enenda pamoja na wenye hekima. Lakini pale pia nasema bali urafiki wa wapumbavu utafanya nini? Utaumia. Tuko sawa sawa? Haya, kama ambavyo ndugu yetu Amnon alivyoumia. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya nini? Ya wakosaji. Sawa sawa. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake baraka ziko na wale wanaojiepusha na ushirika nini? Mbaya. Ushirika wa uovu kuna baraka. Ukijiepusha na ushirika mbaya kuna baraka. Sawa sawa. Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 6:14, msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa maana kuna ushirika gani kati ya haki na uasi? Maana yake usifungwe pamoja na watu wasio na mwelekeo wa nini? Wa kiroho. Tuko sawa sawa? Usifungwe pamoja, yani mkaenda jahazi moja, mkaenda pamoja, maana yake weka nini? Mipaka. Amina. Asante. Haya, Timotheo wa kwanza andiko la 4, Timotheo wa kwanza 4:12, mtu yeyote asikudharau kwa kuwa u kijana, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Sawa sawa, eh? Maana yake kuwa mfano mzuri badala ya kutafuta makundi nini? Mabaya. Sawa sawa. Uwe mfano mzuri, uwe kielelezo. Na andiko la mwisho, Mithali 22 mstari wa 22 mstari wa 24 mpaka 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, usije ukajifunza njia zake. Amina. Sio ukajifunza njia zake. Maanake epuka ushirika unaweza kukuambukiza tabia mbaya. Maanake tabia mbaya zinaambukizwa. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Mstari wa 5 mpaka sura ya 30 mpaka mstari wa 31 tunaona sasa waamuzi watatu. Mwamuzi wa kwanza anaitwa Othniel. Huyu ni mwamuzi wa kwanza. Maana ya jina Othniel, inawezekana tuna Othniel hapa pengine hajui hata maana ya jina lake. Sasa unajua tuna majina ambayo watu tunakuwa nayo, hapo hatujui hata maana ya jina lako. Unajua majina yana reflect jinsi hali yako ilivyo.
Nilifurahi sana Madam Joyce, Pastor Joyce hapa, yeye ana kaka yake. Kaka yake anaitwa nani? Majuto. Akasema yeye huwa hamuiti nani? Majuto. Unamwita nani? Mbarikiwa. Anafahamu jinsi majina yanavyo reflect. Yaani mimi na dada yangu kabisa, mtoto wa mama mkubwa anaitwa Tabu. Yaani kabisa dada yangu kabisa anaitwa nini? Tabu. Ukimuona huyo Tabu ni Tabu kweli kweli. Yaani Tabu, yaani utamwona yaani mpaka na shavu limepiga hivi. Ni Tabu. Tusiwape watoto majina yenye kuwaletea machungu baadaye. Unampa mtoto wako majuto ili aendelee kujuta. Unampa mtoto wako tabu ili aendelee kupata tabu. Mwite blessing, mbarikiwa, sawa sawa, ili aweze kubarikiwa, sawa sawa. Sasa tuna Othniel. Maana neno Othniel maana yake nguvu za Mungu au Mungu ni nguvu yangu. Tunamuona huyu Othniel, maana yake yeye Othniel maana yake Mungu ni nguvu yangu. Tunaona sasa Mungu anamuinua mwamuzi wa kwanza anaitwa Othniel, anaitwa Mungu ni nguvu yangu. Alafu anamuinua mwamuzi wa pili anaitwa Ehudi, maana yake ni mtu wa shukurani. Sawa sawa, ni mtu wa shukurani. Na anamuinua mwamuzi wa tatu anaitwa Shamgar. Shamgar ni jina ambalo linatokana la Kikanani. Lakini hawa ni waamuzi watatu ambao leo nataka tukawaangalie. Amina. Nataka leo tukawachimbe tuangalie hii mistari sasa inawaelezea hawa waamuzi watatu. Na lakini maudhui sasa ambayo tunayapata katika sura hii ya 3 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 31, tunaona maudhui ya kwanza tunayopata pale, tunaona ule mzunguko wa anguko la kiroho ambao tunaona kama ambavyo unavyoona hapa, ule mzunguko wa anguko la kiroho. Unaona kuna dhambi, baada ya dhambi kuna adhabu, matokeo ya dhambi kuna
Mwamuzi ambaye naweza nikasema ni mwamuzi ambaye alifanya mambo makubwa sana kuliko waamuzi wengine wote hawa waliotangulia. Si kadhalika vizuri? Ni mstari mmoja tu namuelezea. Unaposoma ule mstari wa 31 ndio mstari ambao unamuelezea huyu mwamuzi. Unasema tena baada yake huyo alikuwapo Shamgari mwana wa Anath aliyepiga kwa Wafilisti watu 600 kwa konzo ya ng'ombe, yeye naye aliwaokoa Israeli. Kuna maelezo mafupi sana, lakini unaposoma kwa uangalifu sana ya maelezo unaweza kuona Shamgar alifanya mambo makubwa sana. Tuko sawa sawa? Na alikuwa ni nani? Biblia inasema alikuwa ni mwana wa Anath. Pia alikuwa mtumishi wa Mungu. Huyu mtu kwa mikono yake mwenyewe, sikiliza mnaelewa vizuri, Kwa mikono yake mwenyewe aliwaua Wafilisti 600. Sio kadhalika vizuri? Yaani sio kitu rahisi kwa mikono yake, sio kwa kumobilize. Wengine walimobilize, lakini yeye mwenyewe kwa mikono yake aliwaua Wafilisti 600. Kwa hiyo sasa unaona kwa fimbo ya maksai au ngao ya kawaida ya mkulima. Kwa hiyo sifa zake kuu ilikuwa ni mtumishi wa kawaida asiye na silaha maalum, lakini alitumia kama chombo cha Mungu. Alionyesha kwamba Mungu anaweza kutumia vyombo vilivyo vya kawaida kwa kazi kubwa. Sawa sawa. Mungu anaweza kutumia vyombo vilivyo vya kawaida. Mungu anakuangalia una nini, kile ulicho nacho ndicho Mungu anaweza akakutumia. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhitaji uwe mtu fulani ili Mungu akutumie. Kuhitaji wewe uwe kama mchungaji Kitine ndio Mungu akutumie? Hapana. Kuhitaji wewe uwe kama mhubiri fulani ndio Mungu akutumie? Hapana. Mungu anaweza akakutumia hivyo hivyo ulivyo. Mungu anaweza akakutumia kwa umri huo huo ulionao. Mungu anaweza akakutumia kwa kile ulicho nacho mkononi mwako. Una nini mkononi mwako ambacho Mungu anaweza akakitumia? Kama vile ambavyo Mungu aliweza kutumia fimbo ya Musa na ilipopiga chini ikasababisha nyoka ambaye aliwameza nyoka wengine. Kama vile ambavyo Mungu aliweza kutumia fimbo ya Musa alipopiga bahari na bahari ikagawanyika, ndivyo ambavyo Mungu anaweza akatumia kile ulicho nacho.
Kwa ajili ya kujenga ufalme wake, na ukafanya mambo makubwa na ya ajabu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Fundisho la kwanza ambalo tutaliangalia leo na pengine tukaishia hapa, kwamba kuwa makini katika ushirika wa kiroho na mtu asiyeamini. Hiyo ndio fundisho letu la kwanza ambalo tunalipata hapa, ambacho ndio kiini cha mambo yote. Tuko sawa sawa? Kiini cha mambo yote ambayo tunaona toka ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7 unaeleza madhara ya wana wa Israeli kufanya ushirika na wenyeji. Amina. Madhara ya hawa watu kufanya ushirika na wenyeji. Ndio maana hapa nimesema mstari wa 5 mpaka wa 7, kuwa makini katika ushirika wa watu, ushirika wa kiroho wa mtu asiyeamini. Popote pale ulipo, huwezi ukaishi kwenye kisiwa. Yaani hatuishi kwenye kisiwa ambacho cha watu tu walioamini. Tuko sawa sawa? Tunaishi katika mazingira ya mchanganyiko. Tuna majirani ambao ni mchanganyiko. Tunafanya biashara na watu wa mchanganyiko. Tunafanya kazi na watu mchanganyiko. Tunasoma na watu mchanganyiko. Lakini katika mazingira yoyote yale uliopo, tunajifunza kuwa makini katika ushirika wa kiroho na mtu ambaye asiyeamini. Kuwa makini. Mshike mkono jirani yako, mwambie kuwa makini. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hilo ndio tatizo kubwa ambalo watu wengi wamepitia. Tumepitia kwenye shida kama hizo kutokana na ile jamii, influence ya jamii inayotuzunguka, tumejikuta tumeingia kwenye matatizo. Halo? Tumekuwa na ujamaa na ushirika na walevi, tukasema hawa ni marafiki zetu. Ile influence ya walevi tukajikuta tumeingia kwenye shida. Tumekuwa na urafiki na makahaba, tukasema huyu ni rafiki yangu, lakini kwenye ule urafiki tukaingia kwenye nini? Kwenye matatizo. Sawa sawa. Kwa hiyo uwe makini na ushirika wa kiroho na watu wasioamini. Tunaona hawa Waisraeli waliishi na Wakanani, waliishi na Wahiti na kadhalika, wakaingia ushirika wa ndoa na kuanza kuabudu sanamu. Sasa mambo gani ya kuzingatia katika kuwa makini kufanya ushirika na wasioamini? Sasa hiki hutakiona hapo note, hutakiona notes board, utakuwa na mkono wako nguvu kuweza kuandika. Nataka nikupe vitu vichache vya kukusaidia. Ukiviweka chini vitakusaidia, ukiviacha basi ni wewe mwenyewe. Sasa mambo gani ya kufanya? Yako mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili kuwa makini ushirika na watu wasioamini, jambo la kwanza la kufanya, jiepushe na mchanganyiko wa kiroho na kimaadili. Jiepushe katika mchanganyiko wa kiroho na kimaadili. Jiepushe katika mchanganyiko wa kiroho na kimaadili. Wakorintho wa pili sura ya 6 ule mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 6:14 unasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo uwe makini, jiepushe katika mchanganyiko. Pale ambapo ukiona kuna mahali ambapo kuna mchanganyiko wa kiimani, tuko sawa sawa, hebu kaa pembeni mahali hapo, tuko sawa sawa. Usijiingize katikati ukasema nitashinda. Rafiki yangu, badala ya kushinda utashindwa. Ukiona kuna mahali ambako pamekaa katika mazingira hayaeleweki katika habari ya kimaadili, ukiona kuna watu wanaongea vitu vya hovyo hovyo, ondoka kwenye hilo kundi, sawa sawa. Ukiona kuna watu wanaongea matusi, ondoka kwenye hilo kundi, maana hata Biblia inasema kimtokacho mtu ni kile kilichofanya nini? Kilichoujaza moyo wake. Unapokaa hapo kwenye kundi hilo la watu wanaosengenya, unapokaa kwenye kundi hilo wanaoongea maswala ya maswala mabaya, mambo machafu, hata kama unasema mimi haya siyapendi, lakini moyo wako unayachukua, kuna siku utayasema. Kwa hiyo uwe makini, jiepushe na mchanganyiko wa kiroho na kimaadili. Jambo la pili, Ya kujiunga kwenye ushirika wowote, chunguza tabia na athari za ushirika huo. Sawa sawa? Yaani kabla hujajiunga na ushirika wowote, siku hizi kuna ushirika mwingi, kuna vikoba, kuna nataka nikwambie vyote hivyo. Kuna vikoba vya mitaani huko, tuna vikoba tunaingia huko. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi sionekani kanisani. Nikamwambia kwa nini? Sababu wenzangu Jumapili ndio wamepanga tunatembeleana vikoba. Utakufa kiroho. Wenzako hawana haja ya kwenda kanisani. Wanakwenda wanasema sikio ndio kutembelea watu vikoba. Na wao umejiingiza hapo. Na hapo katikati ya vikoba ndio vinaongelea vitu vya hovyo. Maana yake utauawa kiroho. Sawa sawa. Kwa hiyo kabla hujajiunga kwenye vikoba vya aina yoyote, kabla hujajiunga kwenye ushirika wa aina yoyote, kabla hujajiunga kwenye namba lolote, au kama kuna mtu ambaye anakuapproach wewe binti ili aweze kukuoa, kabla hujasema ndio, chunguza kwanza. Halo? Chunguza kwanza kabla hujafanya chochote. Chunguza kwanza. Kuna andiko moja ambalo kwa Kiswahili naona kama halijakaa vizuri. Naambia watu asubuhi. Na mwalimu wa wanafunzi amenitumia leo. Sababu leo tumejifunza somo la urafiki. Na alikuwa anazungumzia habari ya urafiki kati ya Daudi na mtoto wa Sauli. Sawa sawa. Na tukajifunza aina mbalimbali za urafiki na kitu kama kadha kadha. Somo lilikuwa zuri sana. Lakini kuna somo ambalo mwalimu alilizungumzia lile la Wakorintho wa kwanza sura ya 15:33. Sasa hili andiko kwenye tafsiri ya Kiswahili halijakaa sawa sawa. Ukitafsiri ukalitoa kutoka kwenye Kiingereza lilikotoka halikupi hiyo maana sawa sawa. Ukisoma lile kwenye lile andiko lile unasema mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Mazungumzo nini? Mabaya. Lakini ukweli lile andiko ukilichukua kule lilikotoka halizungumzia habari ya mazungumzo peke yake. Tuko sawa sawa? Linakwenda kina kwenye Kiingereza. Nataka nikusomee Kiingereza, nasema hivi: bad company corrupt good character. Tumekuwa tukipitia habari za wana wa Israeli. Na tatizo kubwa tunaliona kwa wana wa Israeli ni kufanya ushirika na wenyeji. Na kufanya ushirika na wenyeji ndio ikawa mwanzo wa recycling, cycling, ambao ule mzunguko wa sura ya 6 mpaka 16, sura ya 3 mpaka 16. Hicho ndio kikawa kitu cha kwanza. Na sisi tumeanza hapo hapo walipoanza wenzetu. Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, wewe ndio unajielewa ulivyo. Hatuishi kwenye kisiwa cha kwetu peke yetu. Tunaishi katika dunia yenye mchanganyiko. Ndugu yangu Joshua pale anakumbuka kuna kitu fulani. Jana nilikuwa nimetembelea mradi wa ujenzi hapo wakati tunajenga. Fundi akaongea neno fulani pale. Lakini Joshua atakumbuka vizuri. Akawa anaongea mafundi, sasa mimi nimesimama pembeni. Sasa yule fundi mkuu anajaribu kuwahamasisha wenzake ili wafanye kazi kwa spidi. Sasa hebu fanyeni ushirikina hapo. Nikashtuka kweli, nikasema nini ushirikina? Mnafanya ushirikina kwenye jengo la kanisa? Akasema hapana, nimesema ushirikiano. Wakageuza kidogo na wakasema mchungaji, lakini ndio maneno yetu tunayoongea. Sasa hapana. Ni vizuri tuwe makini na yale tunayo yatamka, maana yake kinywa kinafanya nini? Kinaumba. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa unaweza kuona sasa wewe ndio maisha yako uwe hapo sasa. Unaishi hapo sasa. Alafu kila kinachozungumza ndio unakipokea. Hivyo mwisho wa siku utakuwaje? Utajikuta nao unasema msifanye ushirikina. Utakuwa unasema Mungu wangu, huyu naye ameokoka. Sawa sawa na watu wanaokwenda minadani, wale wanafahamu ukipanda gari la minadani, humo ndani ni matusi kwenda mbele mpaka unapofika mnadani. Hata kama ulikuwa huyapendi matusi, kuna siku nyingine unajikuta umeshalopoka yale matusi. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho wapi? Moyoni mwake. Sasa hatuishi dunia ya kwetu, tunaishi dunia yenye mchanganyiko na hawa watu.
Lakini tumejifunza staili gani ya kuishi katika dunia hiyo hiyo. Wewe ni mwanafunzi, unaweza ukasema hiki ni chuo cha watu waliookoka peke yake. Hakuna. Tuko sawa sawa. Wewe ni mfanyabiashara, unaweza kusema wateja wangu ni wale waliookoka peke yake. Hapana. Sawa sawa. Wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, huwezi kusema hapa ni waliookoka peke yake. Hapana. Lakini tumejifunza kuweka mipaka. Tumejifunza ufanye nini unapofika hatua hiyo. Hebu Mungu atusaidie. Sasa ukiwa pale ulipo unasema neno hili linanisaidia siku ya leo. Ukiwa unaangaza katika akili yako, ukiwa unafumba macho pale ulipo, tafakari tu. Tafakari maisha yako, tafakari mahali ulipo, tafakari watu walio jirani na wewe, tafakari wateja wako, tafakari wale watu wa karibu na wewe, pengine tafakari hata marafiki zako. Tafakari wale marafiki wanaokuzunguka kwa ukaribu zaidi. Alafu tafakari umewapa nafasi namna gani katika moyo wako. Tafakari umewapa nafasi ya namna gani hata katika nyumba yako. Tafakari umewapa nafasi gani hata katika maisha yako. Hebu tafakari kwenye mazingira hayo. Alafu ukisha tafakari, nataka tukafanye maombi. Maombi ya muhimu sana yatakaye kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana maisha yako unayejua ni wewe, na ukweli wa maisha yako unayo wewe, kwamba kuyaangamiza, kwamba kuyaponya ni wewe. Sasa pale ulipo unasema kweli nahitaji msaada, nahitaji msaada ili kwamba niendelee vizuri, nahitaji msaada. Nyosha mkono wako pale ulipo, unasema kweli nahitaji, kwa sababu hawa watu wapo kwenye jamii zetu, yani wapo. Unasema kweli nahitaji msaada, naomba Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, sitaki kuendelea kwenye hili, sitaki kuendelea kwenye hili jambo ambalo mwisho wa siku itaniharibia maisha yangu. Naomba Mungu nisaidie kuweka mipaka, Mungu nisaidie ili nataka nienende vizuri. Nyosha mkono wako pale. Nataka nikuongoze kwenye maombi ya muhimu sana ambayo wewe mwenyewe utaomba, afu kisha baada ya hapo nitakupa nafasi mwenyewe, maana Mungu ndiye anayekufahamu. Na kama unapenda kupona, wewe Mungu ndiye anauona moyo wako, na kama hutaki kupona, wewe Mungu ndiye anaona mbele yako. Wewe na Mungu ndio mnajua siri hiyo. Nataka nikuongoze kwenye maombi haya sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako, jinsi ulivyonipenda kwa namna hii. Umeleta somo hili kwa ajili yangu. Ninaomba unisaidie, naomba unisaidie niweze kuchunguza kila ushirika ninaojiunga nao. Ninaomba unisaidie kuweka mipaka kwa kila mtu anayekuja katikati ya maisha yangu. Ninaomba Bwana unisaidie, unipe hekima jinsi ya kuenenda katikati na watu wasioamini. Katika jina la Yesu. Ewe shetani, rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu. Sasa maisha yako wewe ndio unayajua. Hebu tamka neno wewe mwenyewe, tamka neno, maana yote haya wewe ndio unayo wewe. Hebu nenda mbele za Mungu kwa dakika 2-3, tamka neno mbele za Mungu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi wewe Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ndiye Mungu Bwana, unalifahamu kanisa lako, kama ni uponyaji wewe Mungu unaufahamu. Baba, ukamponye binti huyu, Baba ukamponye mama huyu, Baba ukamponye baba huyu, Baba ukamponye binti huyu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakabidhi yote tukiamini ya kwamba Bwana wewe Mungu unakwenda kuponya watu wako, tukiamini ya kwamba Bwana unakwenda kuwatoa watu wako katika vifungo ambavyo vimewafunga. Baba, tunakushukuru wewe Baba, tunasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sema amen. Sasa hilo ndio fundisho la kwanza. Tuna mafundisho mbele zaidi ya matatu kupitia hapa hapa. Naamini wiki ijayo au muda ujao tutakuwa tunayamalizia hayo matatu. Asante sana, Mungu awabariki.